Aye, aye. Mwiba mchongo, mwiba umemchoma, mwiba mchongo, mwiba umemchoma,
Rehema,
mchongo, mwiba umemchoma.
inapaswa kuziba ulipofungua matatizo na sio kutukimbia ili tuangamie.
Mtoto hana dogo, yani ana makubwa wala sio madogo.
Sina chaguo jipya, bora nikafie mbele kwa makosa yangu mimi mwenyewe.
Choni anaonekana kama mama aliyebeba mtoto.
Kama nitamezwa na mimi ni sawa, tayari nishapoteza watu kwa tamaa zangu.
Yani kila siku ni lawama, mtoto changamoto.
Ukisema hivyo utakuwa umekosea. Huko nilipotoka hali sio shwari, kuna mkombozi amejitokeza.
Alichofanya kijampa matokeo, yani anahanya.
Mkombozi? Huyo mkombozi ni nani?
Anaumiza kichwa kila leo, ana la kufanya.
Amejitambulisha, anaitwa Nyambo.
Nyambo?
Mji mzima umezizima, hakuna anayecheka, kila mtu analia. Mwiba mchongoma, mwiba mchongoma, mwiba mchongoma. Aye, aye.
Ye mwe. Hapa sio pa kukaa. Kumbe ni wewe mwenyewe Ligarabu.
Usinikimbie. Mimi ni mtu mwema tu.
Mtu mwema unatokea mapolini huko.
Huko nilikotoka tulikuwa watatu. Hata sijui mpaka sasa umekimbilia wapi.
Hilo ni tatizo sasa. Mbona mauzauza hayaishi? Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunafanyaje nini? Wakati una Rehema ndio mnajua nini cha kufanya.
Ligarabu, huu si wakati wa kulaumiana. Basi mimi naye tuondoke twende kwa Rehema.
Yani kila siku ni lawama, mtoto changamoto. Alichofanya kijampa matokeo, yani anahanya.
Tuondoke. Alafu niangalie mimi. Wewe unaniangaliaje? Unaniangalia hapo? Usiniangalie mimi.
Anaumiza kichwa kila leo, ana la kufanya. Mji mzima umezizima, hakuna anayecheka, kila mtu analia. Mwiba mchongoma, mwiba mchongoma, mwiba mchongoma. Aye, aye.
Nilichokiona mbele yangu ni kuwa na namna kuambia wale watu wakimbie, kwani nimeona kabisa nini kilitokea pale, maana pale ndipo alipopotezwa Ndoza.
Umekuja kwa kujiamini na umeonyesha udhaifu kiasi hichi. Unadhani ni nani atafanya huu mji utulie?
Ni kweli mimi ndiyo msaada, lakini kwa hali ninayoiona na mimi nahitaji msaada.
Aliyekupa njia na yeye huko tayari kashapotea. Ndio maana hata umekosa nguvu za kukimbia kama ulivyozoea.
Basi fanya jambo, tushirikiane ili kwa pamoja.
Tazama kushoto kwako, yule mtu ambaye ulikuwa naye tayari kashakutana na mtu ambaye ni chanzo cha haya yote.
Ana la kufanya. Mji mzima umezizima, hakuna anayecheka, kila mtu analia.
Nimeona. Kwa hiyo tunawasaidiaje?
Nishakupa nguvu mpya, nenda.
Mchongo mwiba umemchoma. Mtoto hana dogo, yani ana makubwa wala sio madogo. Machoni anaonekana kama mama aliyebeba mtoto. Yani kila siku ni lawama, mtoto changamoto. Alichofanya kijampa matokeo, yani anahanya.
Anaumiza kichwa kila leo, ana la kufanya. Mji mzima umezizima, hakuna
Yasmini,
Vigarabu.
anayecheka, kila mtu analia.
Ali, bora hata umefika. Japo sijui upo upande gani kwa sasa, maana sistahiki kabisa kusamehewa kwa makosa yangu.
Hapana Rehema, huu si wakati wa kulaumiana kabisa. Ni kuangalia ni namna gani tunaondoka kwenye haya matatizo. Nimeshuhudia tukio la pili sasa hivi. Huko nilikotoka kwa macho yangu mawili nimeshuhudia ardhi inapasuka.
Inapasuka? Ina maana ndio maana mganga alituambia tukimbie.
Eh? Yemwe.
Ni kweli hali niliyoiona pale ilikuwa kutisha sana, ndio maana niliwaamuru wakimbie.
Ni msaada gani sasa unaotupa?
Binti, huu sio muda wa kujibizana. Inatupasa sisi sote twende mizimuni.
Kuna mizimu?
Mizimuni? Mimi siendi. Labda huyu. Mimi hapana, mimi siendi.
Na kama mnaona msaada wangu haufai, mimi naondoka.
Jamani, huyu siye au ndiye?
Wewe.
Basi tumfuate.
Mtoto hana dogo, yani ana makubwa wala sio madogo. Machoni anaonekana kama mama aliyebeba mtoto. Yani kila siku ni lawama, mtoto changamoto. Alichofanya kijampa matokeo, yani anahanya. Anaumiza kichwa kila leo, ana la kufanya. Mji mzima umezizima, hakuna anayecheka, kila mtu analia. Mwiba mchongoma, mwiba mchongoma, mwiba mchongoma, mchongo, mwiba umemchoma, mwiba mchongo, mwiba umemchoma. Mtoto hana dogo, yani ana makubwa wala sio madogo. Machoni anaonekana kama mama aliyebeba mtoto. Yani kila siku ni lawama, mtoto changamoto. Alichofanya kijampa matokeo, yani anahanya.
Yeah. Tia hela, tia hela. Aya, twende sasampa, sasampa. Ah. Yeah, yeah. Ah.
Mtoto hana dogo, yani ana makubwa wala sio madogo. Machoni anaonekana kama mama aliyebeba mtoto. Yani kila siku ni lawama,
Hali imekuwa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi tuko huru, tunaweza tukafanya chochote tunachotaka.
Usimbokee kimya eh.
Lakini kasema hali si shwari. Sasa mbona tunaongea na akitokei chochote?
Sasa hicho kielele chenu hicho mtakuja kuyavagaa tena. Hasa wewe.
mchongo, mwiba umemchoma.
Yemwe.
Mtoto aye aye mwiba chongo, mwiba umemchoma, mwiba mchongo, mwiba umemchoma.
Hana dogo, yani ana makubwa wala sio madogo. Machoni anaonekana kama mama aliyebeba mtoto. Yani kila siku ni lawama, mtoto changamoto. Alichofanya kijampa matokeo, yani anahanya, anaumia.